Yani katika mwezi huu wa March na mwezi wa April, kisha tutapumzika mwezi wa Mei, kisha tutarudi tena katika mwezi wa Juni na Julai, na tutapumzika katika mwezi wa August. Na baada ya hapo tutakuwa tukisoma mfululizo miezi mitatu na mwezi mmoja tutafunga, kwa sababu mimi nipate nafasi ya kusafiri katika sehemu mbalimbali kama desturi yangu, nipate kusafiri katika sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki kwa kazi hii hii ya kutoa khutba na waadhi mahali mbalimbali insha Allah. Kwa hivyo tutasoma wiki mbili mfululizo hapa insha Allah. Tuanza wiki hii na wiki ijayo, kisha wiki mbili zitakazofuatia nitakwenda Nairobi, kisha nitarudi tena wiki mbili nyingine hapa. Na darsa zetu katika wiki moja tutasoma mara tatu tukijaliwa insha Allah. Tutasoma Jumatatu na Jumatano na Ijumaa. Na kila siku katika hizi tutakuwa na somo mbali. Tutasoma masomo matatu kwa kila siku. Na mwendo tutakaosoma ni kama hivi, nitakuwa nazungumza na insha Allahu Taala kwa wale ambao watakashughulika na darsa hizi kuziandama hasa kwa vitendo, nitakuwa nikiwapa kazi za kufanya nyumbani ili kuendeleza yale ambayo tutayasoma insha Allah. Sasa katika Jumatatu, yani leo, tuanza na somo liitwalo misingi ya dini, yani usulu din. Ndilo somo ambalo tutakuwa tusoma kila Ijumaa tatu insha Allah. Ijumaa tano tutasoma somo liitwalo Tarikhu Tashrii' al-Islami, yani historia ya jinsi ya sharia ya Kiislamu ilivyotungwa. Na siku ya Ijumaa insha Allahu Taala tutazungumza juu ya mambo yanayohusu maendeleo ya Kiislamu. Maendeleo ya Kiislamu si maendeleo ya Waislamu. Kuna tofauti baina ya maendeleo ya Kiislamu na maendeleo ya Waislamu. Maendeleo ya Kiislamu ni vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam ataka Waislamu waendelee, na ya Waislamu ni yale ambayo Waislamu waona wao ndio wayatakayo. Huja wakati mwingine ikawa watakavyo Waislamu ndivyo watakavyo Mungu, na huja wakati mwingine watakavyo waitwao Waislamu ikawa sivyo watakavyo Mungu. Kwa hivyo sisi tutazungumza maendeleo vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vile tutakavyo sisi. Haya yatakuwa ndiyo masomo ya siku ya Ijumaa insha Allah. Na nataraji lazima tuwe na mipango ya muda wa kusoma mambo kama haya insha Allahu Taala. Nataraji kila darsa itakuwa ni baina ya dakika 45 na dakika 60, ndipo tutakapokuwa twasoma mambo haya. Sasa tuje katika somo lenyewe la usulu dini, yani tuangalie masala ya usulu din ya husu nini. Tunaposema kwa sisi twasoma usulu din ni nini? Usulu din ni kwa namna inavyokubaliwa na Waislamu wote. Najaribu kuondoa mambo yanayokhtalifiana Waislamu, kwa hivyo tutashika yale ambayo Waislamu wawafikiana. Usulu din ni kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuamini uungu. Moja. Pili ni kuamini mitume au kuamini utume, la pili. Na tatu ni kuamini siku ya mwisho. Yani mambo matatu haya ndiyo misingi mitatu mikubwa ya dini ambayo Waislamu wa madhehebu yote hawana ikhtilafu nayo, wakubali kwa kuwa misingi ya dini hii mitatu mikubwa hakuna ikhtilafu, na hii ndiyo inayoitwa dini. Msingi wake, ukishapata misingi ya dini hii ukaielewa vizuri, utakuwa ndiyo umeielewa dini. Na katika mambo matatu haya haitoshi kuamini kwa kufuata tu, haitoshi kufuata kwa taklidi, kwa sababu mimi nimezaliwa katika nyumba inayoamini kuna Mungu, inayoamini kuna mtume, inayoamini kuwa kuna siku ya mwisho, na mimi naamini kwa sababu baba zangu ndivyo waaminivyo. Yani katika masala ya aqida, mambo ya iman, hakuna taklidi. Huwezi kusema mimi naamini kuna Mungu kwa sababu mwanachuoni amesema kuna Mungu, au mufti fulani amesema kuna Mungu, au mimi naamini kuna mitume kwa sababu mwanachuoni fulani amesema kuna mitume. Ni lazim katika masala ya imani uwe na yakini, ujue kwa nini waamini kuna Mungu, na kwa nini waamini kuna mitume, na kwa nini waamini kuna siku ya mwisho. Uwe wajua kwa huja. Lau atatokea mtu akwambie hakuna Mungu, jawabu yako isiwe ni kumwita ni kafiri, uwe waweza kumthubutishia yuko Mungu. Lau mtu atakuja akuambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, usimwite kafiri, uweze kumthubutishia kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Lau mtu atakwambia tukishakufa basi tushakwisha, twazikwa, tutageuka mtanga, tunkwisha kazi yetu, uwe umwiti kafiri, bali waweza kumthubutishia kwamba mtu akifa atafufuliwa. Ndivyo inavyotakikana katika imani. Lazim kila mtu aamini kwa yakini, kwa kukinai, kwa huja ambazo zimemkalia kwamba haiwezekani kutokuweko Mwenyezi Mungu, na haiwezekani kutokuweko mitume, na haiwezekani kutokuweko kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Uweze kutumia huja za kumjibu mtu mpaka akinai. Haya ndiyo ambayo yatakikana kwa kila mmoja wetu. Si kusema mimi ni Muislamu na amini hivi basi. Lazima ujue kwa nini waamini Mwenyezi Mungu yuko, na uweze kumthubutisha Mwenyezi Mungu kwa yuko, uweze kumuonesha mtu ambaye ataka kukataa kuwa Mwenyezi Mungu yuko, umuoneshe kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Sasa ukiweza kukinai wewe mwenyewe kwamba Mungu yuko na kwamba mitume iko na kwamba siku ya mwisho iko, wewe mwenyewe ukiweza kukinai hivyo, yaliyobaki ni rahisi katika dini. Yaliyobaki kumwambia mtu na akakubali ni rahisi, kama ambavyo wewe mwenyewe utakuwa ni rahisi kuyakubali yaliyobaki, ni rahisi vile vile kumkinaisha ambaye amekubali misingi mitatu hii ya dini kuweza kubaki kukubali sehemu iliyobakia ya dini kama tunavyofundishwa katika masomo yetu. Kwa hivyo haya yatufahamisha kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu aifahamu dini yake vizuri. Kila mmoja wetu hapa haitoshi kusema yeye ni Muislamu tu, ajue kwa nini lazima yeye awe Muislamu, asiwe ni mfuasi wa dini nyingine. Na haswa katika siku kama hizi, katika wakati wetu tulionao, chuki hazifai. Chuki haiwezi kukupeleka mahali popote. Lazima uelewe usawa wa unaloliamini na uelewe makosa ya usiloliamini. Zamani Watu walikuwa wakikaa mbalimbali. Watu zamani walikuwa hawatangamani kama hivi tunavyotangamana leo. Mitaa ilikuwa Waislamu wako mitaa yao mbali na wasio Waislamu wako mitaa yao mbali. Leo Waislamu sio kwamba wakaa mitaa mimoja na wasiokuwa Waislamu, bali wakaa nyumba moja. Chumba hiki akaa Muislamu, chumba cha pili akaa asiyekuwa Muislamu. Makazini Waislamu watangamana na wasiokuwa Waislamu. Mahotelini Waislamu watangamana na asiokuwa Muislamu. Mabarabarani Muislamu atangamana na asiyekuwa Muislamu. Na wale nao wana mawazo yao dhidi ya mawazo ulionayo wewe. Sasa wakati umekwisha wa wewe kukataa kumsikiliza yule, ukikataa wewe kwa sababu ni mtu mzima umeinukia na kuamini kwa kuwa Uislamu tu ndio ndiye haki, mtoto wa kawaida wa leo haitoshi hiyo. Kwa hivyo akikutana na asiyekuwa Muislamu aweza kuathiriwa na mawazo yasiyokuwa ya Kiislamu na akashindwa yeye kueleza uzuri wa mawazo ya Kiislamu. Kwa hivyo ikiwa tutainukia sisi sasa, iwe mtu mimi ni Muislamu, najua Uislamu, kwa nini mwaamini kwa kuwa Muhammad ni mtume wa mwisho? Ndivyo nilivyoambiwa. Kwa nini asije mtume mwingine? Sijui, mimi najua Muhammad ni mtume wa mwisho. Wakati tulionao haitoshi kujibu namna hiyo. Kwa nini wewe waamini kuna Mungu? Usiniletee ukafiri wako. Wakati haukubali majibu ya namna hiyo, ni lazima wewe mwenyewe ukinai kwa nini kuwe na Mungu, na uweze kumkinaisha mtu kwa nini kuna Mungu, na uweze kuzijibu huja za anayetaka kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huo ndio msingi wako. Ukijengeka imara msingi huo, yaliyobakia ni rahisi. Kama msingi huu wa regarega, basi na imani yako nayo itaregarega vile vile. Na twaona hatari iliyoko ambayo imetukabili Waislamu. Tumekabiliwa na hatari ya watoto wa Kiislamu kutojua Uislamu wao na kutoweza kuutetea wakati ukishambuliwa, bali wao wenyewe wakaushambulia Uislamu. Wao watoto wa Kiislamu wakaushambulia Uislamu, wakasaidiana na maadui ya Uislamu kuushambulia Uislamu. Sababu ni nini? Hakuna msingi imara wa kufahamu ni nini mafunzo ya dini yake mtu. Na twaona athar ambayo yapatikana ya mada, mambo haya ambayo kizungu yaitwa materialism, mambo ya kumili na kuamini vitu, ukathamini vitu vishikikavyo hivi vionekavyo. Twaona athari ile ilivyo juu, si watoto wa Kiislamu tu, hata watu wazima wa Kiislamu, bali hata baadhi ya waitwao wanazuoni wa Kiislamu, kwa sababu ya kutokuwa na msingi imara wa kuelewa kwa nini twaamini tunavyoambiwa na Uislamu tuamini. Twaona athari yake inavyotutoa sisi katika Uislamu, tukabaki ni Waislamu majina tu. Na hapa ndipo ambapo pana kazi kubwa, kama nitakavyoeleza kwa urefu katika darsa za Ijumaa. Mmoja katika makasisi wakubwa wa Kikristo wasema, lengo letu si kuwafanya Waislamu wa Kristo, lengo letu si kuwafanya Waislamu kuwa Wakristo, la, lengo letu ni kufanya Waislamu wasiwe Waislamu. Tutakuwa tushafaulu.
Kwa sababu wakishakuwa si Waislamu itakuwa ile hatari imeondoka. Hatari iko katika kuwa Muislamu, haiko katika kuwa baniani, haiko katika kuwa asiyeamini dini yoyote, haiko katika kuwa Ukristo, haiko katika kuwa Uyahudi, iko katika kuwa Uislamu. Kwa hivyo kuondoa hatari ya Uislamu ni kumfanya Muislamu asiwe Muislamu, awe chochote chengine, lakini asiwe Muislamu. Sasa utajuaje wewe kama wafanywa usiwe Muislamu kama hujui Uislamu ni nini, na ukawa wajua kwa yakini, kwa kukinai wewe mwenyewe, kwa kuwa ni lazima niwe hivi, hakuna ndia ya kuwa vingine. Sasa hayo ndiyo masala ambayo tutayazungumza katika darsa za Jumatatu insha Allahu Taala. Lakini sasa kabla ya kuzungumza kwa tafsiri juu ya misingi ya dini, tujaribu kuelewa kwa nini binadamu lazima awe na dini. Kwa nini binadamu yoyote lazima awe na dini? Kabla hatujaja misingi ya dini na dini ya sawa ni ipi. Kwanza, binadamu kwamba kuishi bila ya dini yawezekana? Ikiwa binadamu hawezi kuishi bila ya dini, tujieleze na tukinai sisi wenyewe kwa nini binadamu awe na dini, kwa nini iweko dini? Kujibu suala hii tutakwenda kwenye akili tu ya kawaida binadamu, kwa sababu hatuwezi kuanza kusema Mwenyezi Mungu asema hivi ikiwa yule tunayemwambia Mwenyezi Mungu asema hivi haamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sharti tuanze na binadamu wa kawaida yoyote utakayemtukua. Kuna mambo maalumu kibinadamu akubali, hapingi. Kwa hivyo tuanze na pale, na mambo yenyewe ni haya. Akili yetu ya kibinadamu yatwambia kwamba yataka mtu ashukuru neema aliyopawa. Hakuna mtu asemaye asishukuru neema aliyopawa. Neema yataka ishukuriwe, na yule aliyepata neema ile yataka amshukuru yule ajuae ndiye aliyempa neema ile. Akili yataka hivyo. Hakuna mwanadamu yoyote atakayekataa kwamba akili yasema hivyo. Kisha jambo la pili, akili yatuambia kwamba mwanadamu ataka atahadhari au ajilinde na dhara au hatari yoyote ambayo yaweza kumpata. Hakuna asemaye kwa kuwa si sawa binadamu kujilinda na dhara au hatari inayomkabili. Akili tu, akili yatuambia lazima binadamu ashukuru neema aliyopawa, na akili hiyo hiyo yatuambia ni lazima binadamu atahadhari au atukue hatua kujilinda na hatari au dhara inayomkabili. Akili yatuambia hivyo. Sasa tuanze na shukrani. Binadamu akijiangalia yeye mwenyewe, kila mmoja katika sisi akajiangalia neema alionayo, yuko na yuko kwa namna ambayo mwili wake wafanya kazi namna fulani. Ana mdomo ambao aweza kutia chakula na ukawa wafunguka namna hii kwa urahisi namna hii. Ana nafasi ya kutia kitu, kisha kitu kile kile anachokitia ana nafasi ya kuitolea. Ana mahali pa kukitia na ana mahali pa kukitolea. Na namna kunavyofunguka na kufungika kunakotiwa sivyo kunavyofungika na kufunguka kunakotolewa. Lau kungekuwa kule kunakotoka kuwazi saa zote, kungekuwa vipi? Binadamu ana namna ya kupata habari. Lau sasa hivi kidole chako kina mahali penye moto, upesi utapata habari kwa kuwa hapa pa moto, ondoa mkono. Lahdha, huna hata kufikiri, huna mambo ya kukaa ukasema ehe, ngojea kwanza habari ifike, kisha sasa mfanye nini? Sasa niondoe mkono, nisipoondoa nitafanyaje? Nitachomeka. Yote hayo wayafikiri na kuamua kwa muda ambao ni kufumba na kufumbua. Huna, kwa sababu umetengenezwa, au ikiwa hukubali kutengenezwa, tutalijia hilo, uko katika namna ambayo mwili wako una nyuzi kila mahali za kutambua jambo lolote linalokugusa wewe. Una namna wewe ya kujua wataka chakula, kuna ndani huoni wewe, hujui kama tumbo lina chakula kingi au kidogo, hujui kama ndani mna maji ya kutosha au hamna, lakini una kitu cha kukutambulisha wewe kwamba sasa tumbo lataka kujazwa. Una kitu cha kukutambulisha wewe kwa kwamba sasa tumbo latakatiwa maji. Hulipigi picha wala hulipigi x-ray, wala hakuna mtu mwingine wa nje atakayekupa habari, lakini umetengenea kwa namna ambayo wewe mwenyewe utapata habari ya vitu hivi. Bin Adam wewe, bin Adam wewe una kitu ambacho chaitwa usingizi, kimetengenezwa kwa namna ambayo huna ndia ya kushindana nacho. Ukijaribu kushindana nacho sana, utafika wakati kitakushinda, wala wewe hutajua lini ulishindwa. Hakuna mtu ajuae ni dakika gani haswa alipoanza kulala. Wewe hujijua ukiamka tu kwamba nililala, lakini hujijui ka sasa mimi nalala. Na kule kulala kuna kazi ya kukipumzisha kiwiliwili chako ambacho lau kisingepumzika, na kwa sababu ni lazima kipumzike, ukishindana na usingizi huja ule usingizi bila hiari yako. Yote haya ni mambo ya kukutengenezea wewe ubinadamu wako na mwili wako, na mambo mengine mengi ambayo hatuna haja ya kuyadondoa. Leo ukiangalia yaliyotuzunguka binadamu, yaliyomzunguka hewa. Kwa mwanadamu lazima apate hewa, avute hewa na atoe hewa. Na wewe ukija duniani, mama yako akikutema kitu ambacho wakiona kwa wingi sana hakina hata kazi, ni hewa. Kwa kuwa kila mmoja katika sisi aitaka hewa, Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa nyingi mno, lakini wewe umeikuta hewa ipo, waivuta, na umekuta na pakti mwingine hewa unayoivuta wewe Miti yaitema, na hewa unayoitema wewe miti yavuta. Kwa wale ambao wamesoma wataalamu wa mambo haya, Mwenyezi Mungu amefanya sisi na miti twapokezana ile hewa na mengine mengi. Leo yajulikana kwamba vipi mwezi unavyoendesha maji kujaa na kupwa. Kwa nini kuwe na maji kujaa? Yakijaa huku kwengine kuvipi? Na kwa nini yajae na kupwa? Ni mambo ambayo yamefungamana na maisha yetu. Lakini katika yote hayo kuna kitu kimoja, neema kubwa binadamu alionayo, akili yake. Akili ya binadamu na umahiri wake, ile kufahamu mambo. Wewe angalia akili yako unavyoelewa mambo, uangalie ni kadri gani ya sehemu ya kichwa chako, bongo lako lilomo, kisha uangalie ni mambo mangapi uyajuayo wewe tangu ulipozaliwa mpaka hapa leo ulipo. Uwe na elimu usiwe na elimu, yale uyajuayo wewe tu uyakumbukayo, ukaweza kuwa yote umeyaweka hapa. Lau wayaandika wewe yale uyajuayo wewe, waweza wataka masanduku mangapi kuyatia, wataka una krini ya uwezo gani kuyabeba, yakawa yote umeyaweka katika kichwa chako tu hapa. Kichwa hiki hiki kikaweza kukwambia, ukimuona fulani ukajua huyu ni fulani si fulani, kikaweza kukutambulisha katika watu wangapi wewe wajua. Watu uwajuwao wewe kwa sura ni wangapi? Na watokewa na mmoja ukababaika ukafikiri ni mwingine, au kila mmoja wamjua vile huyu ni fulani na huyu ni fulani. Kuna wangapi wawajua kwa sauti, huna hata haja ya kumuona, ukimsikia tu wazungumza nje wajua huyo ni fulani. Na yote kazi yeye yafanyika wapi? Yafanyika kwenye kidude kidogo kilichomo humu kiitwacho ubongo la binadamu. Sasa ule uwezo wa kuweza kutambua na kupambanua huyu si huyu na huyu si huyu, tamu waweza kuonda kitu ukikijua ni tamu, ni utungu, ni kikali, ni chapwa, ni namna gani, na zote manake unazo wewe hapa. Ulimi huu huu ukatia ukatoa habari ukajua hiki ni cha kutemwa, ukajua ukatoa habari hiki ni cha kumizika. Zote hizi zafanyika na habari za kompyuta yafanya kazi tu, yatiwa waya huu ikapeleka habari, ikatoa habari, si waya hii. Yote haya ni mambo ambayo binadamu yampitikia. Je, sasa tunapoona mambo kama haya, kwa ile akili tuliozungumza, kwa kuwa akili yataka shukrani, suala tujiulize, je, kutumia hiyo hiyo akili ya binadamu si wajibu wetu sisi kumtafuta aliyetupa vyote hivyo? Na ikiwa tutampata aliyetupa vyote hivyo, si wajibu wetu kumshukuru? Hakuna ambaye atasema si wajibu wetu sisi kumtafuta aliyetupa neema hizo nilizozitaja na nyingi nyingine ambazo sikuzitaja kwa sababu wakati hautupi nafasi ya kuzitaja zote. Lakini akili ya binadamu yakubali kwamba ni wajibu wetu kumtafuta ni nani aliyetupa jito, Ni nani aliyetupa pua? Ni nani aliyetupa bongo? Ni nani aliyetupa hewa? Ni nani aliyetupa maisha haya tunavyoishi? Yuko au hayuko? Na kama yuko na tumethubutikiwa kwa kuwa hizi ni neema, je, tuna wajibu sisi wa kumshukuru au hatuna? Na ikiwa twamshukuru mhisani wa kawaida, ikiwa twajitolea kumshukuru mtu akufanyia hisani ya kawaida, je, anayetufanyia hisani kama hii, kama tunavyoambiwa katika sura ya 82 aya ya 7 mpaka ya 8, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Je, kumshukuru yule ambaye khalaqaka, amekuumba wewe, fasawwaka, akakukamilisha, faadalaka, akakulingamanisha, fi ayi surati ma shaa, katika sura yoyote aliyotaka, rakabaka, akakufanya. Binadamu ameumbwa, ametengenezwa, na katika kutengenezwa kwenyewe amekamilishwa, na katika kukamilishwa kwenyewe amelingamanishwa. Yaani kila kitu kimekwenda kwa mizani, vimelingamana vitu, hakuna kitu ambacho kimetoka katika mizani yake, ndio kulingamanishwa na umekamilishwa. Leo binadamu kitu kidogo tu ajiangalie kwenye mkono wake tu, afikiri kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukifanya kidole chake cha gumba kiwe mbali na vidole vingine vine, kitu kidogo. Kama Mwenyezi Mungu hakufanya kidole cha gumba hiki kiwe mbali na vidole vine hivi, ungeshika vipi kisu kukata nyama? Kaa ufikiri huna kidole hiki, shika kisu ukate nyama. Sasa shika kalamu uandike, huna kidole hiki, au hakiko mbali, kimekaa hapa. Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka. Hakungojea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufike saa ya kutaka kushika kisu kikushinde, akumbuke mimi ninafanya makosa, hiki kidole cha gumba sikukitenga. Amekitenga kabla hujaanza kukitumia. Ukifika wakati wa kukitumia pasiwe na tatizo. Je, huyo afaa kushukuriwa? Hafai? Twamshukuru sisi au hatumshukuru? Leo bin Adam kidole cha gumba hiki hiki kidogo, twajua tangu wakati wa baba yetu Adam alipoumbwa mpaka leo kuna mamilioni mangapi ya binadamu yaliyoumbwa na kufa na mamilioni mangapi yaliyo hai. Leo twaambiwa binadamu walioko ulimwenguni ni bilioni 1, yani ni milioni 1000. Astaghfirullah, ni milioni 2000, bilioni 2 5, bilioni 5. Haya ni binadamu bilioni 5, yani binadamu milioni 5,000 tuambiwa. Na binadamu hao walio hai imethubutu kielimu, hakuna mmoja katika hao mwenye alama ya kidole kile unachotia katika kitambulisho chako, vile ukienda ukaambiwa tia kidole, Ile alama, ile michorochoro uionayo pale, hakuna binadamu mmoja ambaye michoro yake ya kidole hiki ni sawasawa na binadamu mengine katika binadamu milioni 5,000. Na si hilo tu, na waliokwisha kufa pia, ongeza na waliokufa tangu tuumbwe mpaka leo, hakuna binadamu aliyekuja akawa na alama ya kidole sawasawa na binadamu mwenzake. Na haitoshi, ongeza na watakaozaliwa mpaka mwisho wa dunia, hakuna atakayekuja mwenye alama ya kidole sawasawa na alama ya kidole ya mmoja wetu yoyote hapa. Na mahali penyewe ni hapa, pamechorwa michoro mingapi, bilioni ngapi mahali hapa, yakawa haitafanana na ya mwenziwe. Leo tuwaona watu watujengeao majumba, utaona majumba waibiana michoro yafanana, mutkaa ukiziangalia zafanana, kumutkaa ukiona nyuma hujui Mercedes, hujui ni Audi. Wamekwisha, binadamu amekwisha, ile michoro yake imefika sasa, arudia rudia mengine atukua. Huyo ambaye amekitengeza hichi kidole hakuna hata mmoja. Na ndiyo sababu ikawa polisi wakishika alama ya kidole chako mahali, wajua mtu ni wewe tu, hakuna wapili wako. Kwa sababu kama angepatikana mtu wa pili mwenye alama kama yako, kazi ya polisi ingekwisha, ingekuwa hawawezi tena. Wakishika alama ya kidole katika nyumba ya mtu fulani, wakenda wakamshuku mtu mwingine kwa kuwa ndiye mwivi, watakuandama wewe, kwa sababu wanayakini hakuna mtu mwingine mwenye alama ya kidole kama yako. Nani aliyetengeneza hayo? Nani aliyelingamanisha hayo? Nani aliyesawazisha hayo? Ni yule alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Na si wewe tu, na wanyama pia. Leo sisi kwa macho yetu ya kibinadamu tukimwangalia mathalan pundamilia, twaona mistari yao sawa sawa, lakini imethubutu hakuna pundamilia mmoja mwenye mistari sawa sawa na pundamilia mwingine. Kila pundamilia ana mistari ya namna yake peke yake. Kuna pundamilia wangapi? Sura zetu hapa tuko wangapi? Mombasa tuko wangapi? Ulimwenguni kila ukawa. Na wewe ukamtambua kila mtu kwa sura yake. Kwa nini? Kwa kuwa kila mtu ana sura yake. Hakuna kuambiwa sura zimefanana ni kwamba yawaambiwa si sawa. Kilichofanana si sawa, ziko karibu tu, lakini kila mmoja ana yake. Kwa hivyo hakuna mwenye sura sawa na mwenziwe, yuko mwenye sura iliyofanana na mwenziwe, na sauti hali kadhalika, na vitu kadha wa kadha. Kila binadamu anavyo vyake. Kwa hivyo vitu kama hivi kutengenezwa, ndipo utaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alladhi, ndiye ambaye yeye mwenyewe wallahu khalaqakum wama ta'malun, amewaumba nyinyi na mnavyovifanya. Binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumba, binadamu aunda, haumbi. Kazi ya kuumba ni ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema binadamu ameumba. Binadamu aunda, haumbi. Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba. Nini tofauti ya kuumba na kuunda? Kuumba ni kutengeneza kitu ambacho ulichokitumia kukitengenezea umekitengeneza wewe pia. Kuunda ni kutengeneza kitu ambacho ulichokitengenezea umetengenezewa na mtu mwingine. Binadamu akitengeneza microphone kama hii, haambiwi ameiumba, kwa sababu chuma kilichotengenezewa hakukileta yeye, amekiona yeye kiko. Akitengeneza mutkaa, chuma alichotengenezea mutkaa hakukitengeneza yeye, amekitimba kwenye ardhi. Mpira aliotengenezea tai ya mutkaa hakutengeneza yeye, ameitoa kwenye mti. Na vitu kadha wa kadha, petroli inayoendesha gari yake yeye hakuitengeneza yeye, ameitoa kwenye ardhi. Kwa hivyo yeye aunda, yeye kama tunavyoambiwa Kiingereza ni manufacturer, lakini anayeumba ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekuumba wewe, na huo udongo uambiwao umeumbiwa ameutengeneza yeye. Wewe umetengenezwa kwa chombo ambacho amekitengeneza yeye. Kwa hivyo yeye amewaumba nyinyi na mnavyovitengeneza, kwa kuwa vile mnavyovitengeneza nyinyi, zana mnazozitumia kutengenezea hivyo mlivyovitengeneza nyinyi, ameviumba yeye pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama tunavyoambiwa katika sura 37 aya 96, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Na kama tuambiwavyo tena katika sura ya 16 aya ya 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui kitu. Hakuna aliyezaliwa akawa na elimu, lakini kisha akawapa vyombo vya kupatia maarifa. Wajaala lakumus sam'a, akawajalia nyinyi masikizi, mkawa na kitu cha kusikilia. Wal absara, na maoni, mkawa na vitu vya kuonea, ikiwa ni kuona kwa jito, ikiwa ni kuona kwa akili, ikiwa ni kuona kwa hisi, ikiwa ni kuona kwa kuonda, lakini ukawa una kitu wewe cha kusaidia kutambulia kitu. Wal afida, akawapa na nyoyo, mukajua kupenda na kutukia. La'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Kwa hivyo neema tumeziona, je, twashukuru? Twamshukuru yule aliyetupa neema? Ikiwa akili yasema kwamba mtu ashukuru neema aliyopata, neema tulizonazo sisi, huyu aliyetupa twamshukuru? Na ni nani aliyetupa? Tuna ushahidi gani tukisema ni fulani, ni yeye si mwingine? Huo ni kwa upande wa kushukuru, kwamba lazima tumshukuru aliyetutendea hisani. Sasa tuje kwenye hadhar. Katika kutahadhar, mtu yeyote akikuonya wewe kwamba ndia hii utakayokwenda kuna jambazi, kuna mwandazimu apiga watu, akili yataka uwe na hadhar katika kwenda kuhakikisha yuko au hayuko, na ukuthibutikiwa kwa kuwa yuko, uepuke ile hatari ya kukupiga na wewe. Hakuna aambiwaye habari ya hatari iliyoko moja kwa moja akakataa, ila mwandazimu. Lakini mwenye akili yake atazingatia ile hatari, lile onyo alilopewa, ili aangalie lisije likamkumba likampata yeye. Kwa hivyo lazima mtu atachukua hatua za kujikinga. Sasa kama ni uongo, umeambiwa wewe kuna hatari fulani mbele, ukatukua hatua zile, za kujikinga na ile hatari. Kama ni uongo, ni tishio tu lile, huna hasara. Kama ni kweli, una hasara, kwa sababu kama ni uongo basi ni uongo, utapita. Kama ni kweli na hukutukua hadhari, utadhurika, kwa sababu ile hatari uliowaonywa ukaambiwa iko itakupata, kwa sababu wewe hukujilinda. Kwa hivyo katika mifano miwili hii, kwa upande wa ihsan ni lazima tumtafute huyu mhisani mkubwa aliyetupa sisi neema hizi zote. Ni wajibu wetu, na ndivyo tunavyofunzwa kwamba lazima tumtafute, tumuone, tuthubutikiwe, tuwe na yakini, tuamini kwa kuwa ni yeye ndiye aliyetupa, au kama si yeye tumtafute mwingine kama yuko. Lakini ni lazima tutafute ni nani aliyetufanyia hisani hii ambayo chache tumeitaja. Kisha kwa upande wa hadhar, katika historia tukisoma twaambiwa kulikuwa na watu, twaambiwa, sisi hatukuwaona, lakini kulikuwa na watu wazuri. Hao waliokaa nao wasema walikuwa ni watu wazuri, ni watu waliokuwa na mwendo mzuri, ni watu ambao walikuwa wana tabia nzuri. Na watu hawa hao waliotuambia wasema walidai kuwa ni mitume ya Mwenyezi Mungu. Walisema kwa wale watu waliokuwa nao kwamba sisi ni mitume ya Mwenyezi Mungu, tumetumwa. Na walikuwa wakiwaambia watu, mkubalini huyu Mwenyezi Mungu kwa kuwa yuko ametutuma sisi kuja kuwaongoza. Na katika jumla ya kazi yao watu hawa walitoa habari njema, mkenda mwendo huu mutapata mazuri haya, mkenda mwendo mbaya mtapata mabaya haya yatawafika. Yani wametuonya kwamba bado nyinyi mwenda sasa, katika hii safari mnayokwenda mtahadhari, mkenda vibaya yatawapata haya ambayo twawaambia, kama tunavyoelezwa katika vitabu vya mitume hao. Sasa suala ni kwamba kwa kutumia hii akili ya binadamu ya kutahadhari na onyo tulilopewa, mambo kama haya tunayoyasoma ya kila aitwaye mtume, yataka tuyapuuze au tuyazingatie? Akili yataka, kama ambavyo ukiambiwa kuna mwandazimu hapo au kuna nyoka hapo utachukua hadhar, yataka tuchukue hadhar, tuyatafute haya tuambiwayo yamesemwa na watu hawa waitwao watu wema na waaminifu, tuyatizame yana ukweli au hayana. Kama yana ukweli, basi tujiepushe na ile dhara ambayo wametuonya na tuandame yale mema ambayo ya wametuambia. Sasa hapo ndipo penye dini au misingi ya dini. Hapo katika kuangalia huyu muhisani ni nani na tumshukuru vipi, na hawa waliotuonya ni kweli waliotuonya au si kweli. Katika kuyatafuta hayo ndipo unapoanza misingi ya dini au ndiyo dini yenyewe. Sasa hayo ndiyo ambayo tumeyaanza leo. Insha Allah, Ijumatatu itakayokuja tutaendelea tuangalie kama ni hivi kama tulivyosoma, ilikuwaje wengine wakaikataa hii dini, ilikuwaje wakapatikana walioikubali na wakapatikana walioikataa, na haswa kukataliwa kulianza lini? Tangu zamani au kulikuja kipindi maalum? Kisha tuangalie na Uislamu wasemaje juu ya kulikubali na kulikataa hili lililokubaliwa na kukataliwa. Hayo insha Allah tutaingia katika darsa yetu ya Jumatatu ijayo, itakuwa ya pili. Leo tutamaliza darsa yetu ya usulu din. Insha Allah tutakutana tena Jumatano ambapo tutazungumza historia ya kutungwa kwa sharia ya Kiislamu, na nitaeleza kwa nini twaanza kwa hiyo, kama nilivyoeleza kwa nini twasoma elimu hii ya misingi ya dini. Wallahu a'lam.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.